Kwa hiyo asili ya mzozo uliopo baina ya mahizbi wa Kiansar, hizbi ya Barahiani na Salafia, watu walio katika manhaji ya salafu salih. Salim Barahiani na wafuasi wake wao wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuwalaghai watu ili kuonyesha kwamba tofauti zilizoko baina yetu ni za kawaida, tena ni katika mambo madogo madogo ya furui na nyingine ni mambo binafsi, na hutumia njia hii katika kuwadanganya na kuwalaghai watu wasiofahamu mambo. Lakini ukweli ulivyo, tofauti zetu sisi baina ya sisi tunaolingania dawa salafia na hawa mahizbi wa Kiansari na wengineo wakiongozwa na Salim Barahiani ni tofauti za kimsingi na tofauti za kimanhaji. Katika misingi mikuu ambayo tunakhtalifiana sisi na wao, nataka ufahamu vizuri daktari, uliangalie hili. Msingi mkuu ambao tunatofautiana sisi na wao ni kuhusiana na suala la maulama wa ahli sunnah wal jamaa, hususan wale wanaojulikana kuipigania haki na sunna juu ya misingi sahihi na itikadi sahihi na manhaji iliyosalimika. Sisi tunaona kwamba haifai kuwasema vibaya wanawachuoni hao, bali ni wajibu kuwaheshimu na kuwaweka katika mahala pao, na huo ndio msingi wa ahli sunnah wal jamaa. Salim Barahiani na watu wake wameukiuka msingi huu kwa maandishi yake na kwa kauli zake zenye kinyaa alizozitoa dhidi ya wanawachuoni hao, kwa kauli zake zenye kinyaa alizozitoa dhidi ya wanawachuoni hao. Na sisi tunaona kwamba amekiuka msingi huu kwa sababu yale maneno aliyozungumza Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Sheikh Fawzan bado yuko hai, mwaweza mkamuuliza, sauti zake zipo, vitabu vyake vipo, na sisi na nyinyi sote tumkubali kwamba huyu ni mwanachuoni wa ahli sunnah wal jamaa. Anatuambia hivi: la yaqa'u 'ala al-ulama'i al-mustaqimin 'ala al-haqqi illa ahadu thalatha, hata watuhumu wanawachuoni walionyooka katika haki, waliokuwa wamenyooka juu ya haki, isipokuwa mtu mwenye moja ya tabia, mtu mwenye moja kati ya tabia hizi tatu, isipokuwa mtu mwenye jambo moja katika haya mambo matatu: imma munafiqun ma'lumun nifaq, ima mtu huyo atakuwa ni mnafiki anayejulikana kwa unafiki. Mimi sijazungumza kwamba Salim Barahiani ni mnafiki, hasha wakalla, hata kama alama iko nazo basi ni ile nifaqu amali. Idha haddatha kadhab, anapozungumza asema uongo. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa anafanya khiana. Hizi anazo hizi, ni nifaqu amali, siwezi kumuita mnafiki. Sawa. Sasa moja katika tabia hizi tatu ndiyo mtu mwenye mwenendo huu wa kuwatuhumu wanawachuoni, ima mnafiki. Jambo la kwanza, sisi hatusemi kwamba yeye ni mnafiki wala hatumkufurishi. Au asema wa imma fasiqun, au imma ni mtu fasiki, fasik yubghidhu alulamaa liannahum yamna'unahu min alfisqi, anawachukia wanawachuoni kwa sababu wanamzuia yeye juu ya ufuska. Hilo pia sina ushahidi nalo wa dhahir kwamba afanye ufuska zaidi ya yale mambo mengine anayofanya na tuhuma za mali ambazo tunazizungumza mara kwa mara, lakini mambo mengine ya kifuska na nini na nini na nini, haya sisi hatuna ushahidi nao wala hatuwezi kuyasema. Wama shahidna illa bima alimna. Wa imma hizbiyun dal, na imma atakuwa huyu ni hizbi mpotevu. Yubghidhu alulamaa liannahum la yuwafiqunahu ala hizbiyatihi wa afkarihi almunharifa, anawachukia wanawachuoni kwa sababu wao hawaafikiani na yeye juu ya uhizbia wake na fikra zake zilizopinda. Haya maneno yameyazungumza katika Al-Ajwibatu Al-Mufida an As'ilati Al-Manahij Al-Jadida ukurasa wa 72, kwa sababu tu ya uhizbia wake. Sasa ukichanganya mambo mengi namna alipokuwa akiyapeleka, alafu ukija ukimtazama kwenye kadhia ya wanawachuoni, Utaona wazi wazi kwamba kilichomsukuma Salim Abdurrahim Barahiani na wafuasi wake kuwatuhumu wanawachuoni na kuwasingizia wanawavyuoni wa Kiislamu ahli sunna wal jamaa, hakuna zaidi ya uhizbia.